Kwa hiyo nikatoka nyumbani na pikipiki saa 6 usiku, mvua zinanyesha. Nimefika ile sehemu ya makaburi, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani hapa. Akaniambia no, umepitiliza, rudi nyuma kidogo. Nikarudi, akatokea pap,
Kwamba alipotea au ilikuwa
alitokea tu, aliibuka, nikamwona, nikapokea. Akaniambia mzigo wako nilioenda kuchukua huu hapa. Nimekaa kwenye pikipiki sijashuka. Akaniambia ila lazima tuongee kidogo. Kabadilika anavyokutizama, kabadilika anavyoongea, ana ukali, ana sura ngumu, anaonekana ni mtu ambaye hana utani, yuko serious kweli kweli. Nikajikuta ile hofu imenijia tena. Alinifuta hapa usoni. Aliponifuta tu hapa, nikasahau kila kitu. Ile furaha ikarudi. Nikamwambia twende, mbona tunasimama hapa barabarani? Watu wanatuangalia hapa makaburi hapa barabara, twende tuondoke hapa. Tukaondoka. Tukaenda mahali, tukasimama, tukawa tunaongea. Kwenye pikipiki mnapanda wawili. Lakini ananiambia unawaona kina nani hapa? Nikamwambia si tuko wawili. Akasema hamna. Tuko wengi kweli. Tuko wengi kweli. Sasa hata kama kuna kitu ulitaka kumwambia unashindwa kwa sababu hayuko peke yake. Nikaja nikagundua huyu mtu hakuna kitu ambacho naweza nikazungumza naye kikawa siri. Nikamwambia hivi, ninapopiga simu nikikupigia tunakuwa tuko safe? Kaniambia hamna. Kila kitu ukiongea yani wanasikia, wanasikia, wanasikia. Nikituma message nasema, mbona message zako nyingi tu watu wanazisoma? Zinasomwa na wengi. Kila kona sasa nikawa nimekamatwa. Ile siku nikapokea maji yangu, akaniambia sasa haya maji tunaenda nayo nyumbani tukahifadhi ile fedha. Tukapanda pikipiki tukaondoka. Kwa mara ya kwanza anafika nyumbani kwangu. Tulipoingia ndani akaniambia nionyeshe chumba. Tukaenda moja kwa moja, akavua viatu, kaenda moja kwa moja. Tukafungua mlango wa kile chumba, kaingia. Alipofika pale akaniambia, oh, kumbe umeandaa mahali pazuri. Pazuri sana. Nadhani mtumishi uliona, bwana. Ninapolala mimi sio pazuri kwenye kile, kama kile chumba, si ndio? Amen. Chumba safi kabisa, nimeweka na tiles, nimeweka na fan na kila kitu, lakini silali. Silali. Akachukua yale maji, akaniambia tafuta begi tuhifadhi hii fedha. Nikachukua begi dogo. Akaniambia ile begi ni dogo sana, tafuta begi kubwa. Nikatafuta begi kubwa, nikampa. Akasema hili kidogo angalau. Akaniambia weka fedha ile. Nikaichukua ile fedha, nikaiweka. Alafu yeye akaishika. Baadaye akaniambia okay, chukua haya maji, fungua alafu rushia kwenye begi. Nikarusha. Baada ya kurusha naye akachukua akarusha. Baada ya kurusha vile akaniambia okay, sasa nenda kaitizame ile fedha yako. Kilikuwa ni kitendo cha dakika hii moja. Nilipoenda kuangalia ile fedha haipo. Milioni 10 haipo. Ni yale matone ya maji tu ndio yaliyomo mle kwenye begi. Akaniambia okay, hapa nimekudhihirishia jinsi ambavyo mimi ni mtu ambaye si wa kawaida. Kama ulikuwa unaniona kama mtu wa kawaida tu, ukae ukijua kwamba uko na mtu ambaye ni hatari sana. Ameshakuwa ni hatari, nina vitisho vingi, nikikosea na mezwa na chatu, au nakuwa kichaa, naokota makopo barabarani, au watoto wanakufa, napoteza mke, nitapoteza ndugu wote.
Nina vitisho vya kila namna ambavyo nimebeba. Kwa hiyo ninapotaka nizungumze na mtu, nakumbuka haya makando kando haya, nitampoteza mke wangu, nitapoteza watoto, nitakuwa kichaa. Yaani nafikiria vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nilibadilishwa, yani nikatoka kwenye ule uhalisia, yani nikipita mahali hivi najiona yani mtu wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja jamani? Hebu pungeni wote. Wengine kama wamelala. Kwa hiyo ndugu zangu, fedha haionekani kwenye begi. Akaniambia kakae kwenye kona. Nikaenda kukaa kwenye kona, na yeye yuko kwenye kona nyingine. Akaniambia rudi ukaiangalie. Nilivyoenda nikaikuta. Nikaiona, akaniambia ishike. Nikaishika. Jinsi nilivyoifunga pale benki ndivyo ilivyo. Akaniambia rudisha, nikarudisha. Akaniambia sasa hii fedha imo humu ndani, lakini ole wako uje uangalie hapa. Ukija kuangalia hapa kitakachotokea, atatokea nyoka mkubwa, alafu atapotea, atabadilika, atakuwa mtu. Alafu kitatokea kitu kwenye familia yako. Aidha mtoto, mke, utapoteza. Nimeendelea kubaki katika mtego ambao sijui natokaje. Nikikutana na mke wangu hivi naona kama nampoteza sekunde chache zijazo. Nitateleza mahali nitampoteza. Nikiwatizama watoto wangu sina uhakika kwamba hawa watoto ndani ya miezi miwili nitakuwa nao kweli hawa. Alikuwa hajui kama baba yangu na mama yangu wako hai. Siku moja nikapokea simu ya baba, akaniambia, "Hey, ulikuwa unaongea na nani?" Nikamwambia baba. Akaniambia, "Hey, yuko hai mpaka leo?" Nikasema, isije ikawa anataka. Akaniambia na mama, nikamwambia yuko hai. Kwa hiyo ndugu zangu, mkae mkijua unapokuwa umesimama hivi, una kila kitu chako, kitunze. Nimesemaje? Nimesemaje? Na kuomba. Basi tukatoka kwenye lile eneo, tukaondoka, nikamsindikiza, akaniambia, nikamuuliza unaenda nyumbani? Akaniambia no, siwezi kwenda nyumbani mpaka hili jambo lako likamilike. Kwa hiyo akaniambia utaniacha pale pale. Kwa hiyo tumeenda, akaniambia hapana, lakini ngoja niende nyumbani. Kabadilika, akaniambia ngoja niende nyumbani. Basi nikupeleke nyumbani. Akaniambia ukinipeleka nyumbani utakuwa umekosea, inabidi uniache mahali. Na hapo anapokwenda kukuambia, yani kukuambia niache mahali, hakuambii saa hiyo. Mnakwenda hata kama hiyo uko kwenye gia namba 5, atakwambia niache, niache, niache. Ukazane kusimama, usivuke. Kwa sababu wewe unapovuka wakati lango ndio liko pale aliposema niache, niache. Au kama ni kuruka, anarukia pale ambapo ulipomwacha, kwa sababu yeye anaruka. Ana uwezo wa akaondoka kabisa. Tukapata msiba. Tukapata msiba wa mtoto wa baba yangu mdogo. Nikaenda msibani. Nikamwambia ndugu yangu, nina msiba wa mtoto wa baba yangu mdogo. Ameuawa na majambazi. Lazima niende. Nikamtia moyo baba yangu mdogo. Nikasafiri kwa kibali. Kwa nini wapendwa? Kwa kibali. Sina amri juu ya maisha yangu. Popote ninapokwenda yeye ndiye anaye ni control. Kwa nikaanza safari kwenda Moshi. Akaniambia nakutakia kila laheri, lakini ningependa twende pamoja. Nikamwambia sina nauli ya watu wawili, si unajua hali ninayopitia. Akaniambia basi haina shida, wewe nenda bro. Mimi nikaondoka. Na kweli mimi ni bro kwake, ni mdogo kwangu, lakini ana mambo mazito. Nimesafiri, nimeshuka Kiboriloni Kwa wale wanaofahamu Kiboriloni, kwa Marenga pale. Niliposhuka tu kwenye basi, namuona chini pale. Kuna ambaye hajanielewa? Kuna ambaye hajanielewa? Nimemwacha wapi? Ifakara. Mimi nimesafiri masaa ya kuhesabu karibu 12, si ndio? Nafika Kiboriloni, nashuka ta. Yaani nimemaliza tu ngazi ya mwisho ya basi. Huyu hapa. Vipi bro? Ungekuwa ungefanyaje? Nikamwambia, wewe mbona kama fulani? Kaniambia ndio brother. Wewe si nimekuacha kule? Kaniambia nilikuambia mimi ni upepo. Nilikuambia mimi ni upepo. Na bado hujanijua, utanijua zaidi. Sasa unakwenda wapi? Kaniambia sinaenda na wewe. Wapi? Nyumbani kwenu. Huna begi. Huku mimi naenda kukaa karibu wiki. Sijawaambia nyumbani kwamba nakuja na mgeni. Itakuwaje? Kasema usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi. Kaniambia leo sijala tangu asubuhi. Patia hata hela ya chakula hapo. Nikatoa 10,000 nikampa. Mimi nilikuwa nabaki sina kitu kabisa. Yaani anajua sina kitu hata kama na shilingi 3,000. Hiyo hiyo 3,000 nilionayo anaitaka. Unamwambia hii hata nikanunue chumvi. Anasema we kama ni njaa we nenda kafe, lakini iko siku mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo tukaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani anasema usiku alikuja. Mimi sikumuona. Anasema ulikuwa na wazee mkiwa mnaongea, mna discuss mambo yenu, ukaondoka ukaenda kulala msibani, tumekuwa pamoja, tumezika pamoja mpaka tumetawanyika. Sasa ili muende mrudi pamoja, ili mrudi pamoja inabidi umtaarifu kwamba mimi naondoka kesho. Ataondoka, mkifika Ifakara naye atakuwa amefika. Lakini ikitokea hukumtaarifu, utamwacha. Atakuja kusema kwa nini umeniacha?